Hii tupo hapa kituo cha afya Makangale, tumetoka yani Unguja kuja katika kisiwa cha Pemba. Lengo na madhumuni ni kuweza kupata mashirikiano au kuweza kubadilishana mawazo kupitia huu mradi wetu wa SLL ambao umedhaminiwa pamoja na AMREF. Leo hii tumekuja kutembelea kisiwani Pemba, lengo na madhumuni kuweza kubadilisha ufanyaji wetu wa kazi kati ya vituo vya Unguja ambao vimepata udhamini wa huu AMREF kupitia SLL na vituo ambavyo viko chini ya udhamini wa SLL pamoja na mfadhili ambaye ni AMREF.
Kitu ambacho umejifunza kwa siku ya leo, kwanza haya matembezi yote ya kutembelea vituo vya afya, pia kupata vitu tofauti kutoka kwa watendaji na vile kuwa na usmati ambao watendaji wanafanya huduma zao na kuwa smart, pamoja na kuelezea zile huduma jinsi wanavyozifanya. Huduma zenyewe zikiwemo mambo ya RCH, huduma zenyewe zikiwemo sana RCH na hasa chanjo katika vituo vyetu vitatu ambavyo tumevitembelea. Makangale watendaji wako kidogo na wanafanya kazi vizuri, wanajitahidi. Tofauti na kwetu watendaji tuko wengi, lakini kidogo tunasuasua. Na ukitizama wako kitu kimoja, wanafanya kazi kwa pamoja, yani mashirikiano yako vizuri sana. Wito wangu tuyafate yale mazuri ambayo tumeyakuta kwa wenzetu ambayo wameyafanya, na yale ambayo wao hawana yako mazuri tuyaendeleze kwetu sisi, ila tupate ule wigo ambao wenzetu wanaufanya ili kufikisha ile target ambayo inatakiwa katika vituo.
Katika masomo ya kutembea katika vituo vya Pemba wilaya ya Micheweni, ambapo kwa siku ya leo tulitembea katika vituo vitatu: kituo cha Sumba, kituo cha Tumbe na kituo cha Makangale. Tumeona mambo mengi, lakini baadhi ya mambo ambayo tuliyaona ni baadhi ya vitu ambavyo huku vipo vinafanyika vituoni, lakini vituoni kwetu hakuna, na baadhi ya vitu ambavyo vituoni vyetu vinafanyika lakini huku hakuna. Miongoni mwa vitu ambavyo tumeviona kwamba vituo vingi vya huku huwa vina wafanyakazi kidogo, lakini utendaji wake wa kazi unakuwa uko vizuri. Vile vile wanakuwa licha kuwapo kidogo, wanatumia njia kama outreach kuweza kuwafikia wale watu ambao hawajaja hospitali. Lakini vile vile tumeona baadhi ya vituo vingi vinakuwa na ratiba au ramani ya outreach ambayo inaonyesha ramani katika wilaya ile vipi wanaweza kuwafikia watu na watu wapo sehemu gani, ambapo hivyo katika Unguja sio sana vitu hivyo kuwepo. Lakini vile vile vitu ambavyo Unguja tunaviona vipo lakini huku hakuna, ni kwamba Unguja kule hospitali vituo vingi vinakuwa vina outreach zaidi ya 3 kwa mwezi, lakini huku nakuta vituo vingi vina outreach 2 ama 3 kwa mwezi. Hivyo ni vitu ambavyo vinapelekea kule Unguja watu wanatoka outreach nyingi kwa mwezi, lakini huku wanatoka outreach kidogo. Kwa kuwashauri kwamba anatakiwa ongeze bidii na ufanisi katika utendaji wa kazi, kwa sababu hata wao wafanyakazi waliokuwepo wakishirikiana zaidi wanaweza kufanya kazi na kufikia lile lengo na kuweza kufikia ile coverage ya chanjo inayotakiwa. Pia vile vile kama ikiwa outreach zao itakuwa hazitoshelezi kufikia coverage, inawezekana wakaongeza japo outreach nyingine kuhakikisha kwamba walengwa wote wanaweza kuwafikia na coverage kuongezeka ya chanjo.
Afya, lakini hasa wenzetu wamekuja na slogan ya kusimamia suala la Saving Life, Life, Livelihoods ambao ni SLL. Mradi huu kwa kweli unasimamia mambo mengi katika suala zima la kupeleka mbele maendeleo ya wananchi kiafya, lakini leo hapa tupo katika kituo cha Makangale, kituo cha afya Makangale. Muda huu ninapozungumza tuko na watendaji mbalimbali wa kituo cha afya cha Makangale, lakini na wenzetu kutoka vituo mbalimbali vya Unguja ambapo ni wilaya tatu za Unguja, wamekuja kwa ajili ya kusajihisha namna ya utendaji kazi katika vituo vyetu vya afya na kuleta afya ambayo itakuwa ni timilifu kwa wananchi wote, ikiambatana na sera ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein, ambaye Anataka kila mtu imfikie afya katika hali ya ubora. Niseme tu kwamba wananchi wanatakiwa wajitokeze, na sisi tunapowapa zile huduma zinatakiwa ziwe ni huduma kama ambavyo wameziandaa wenzetu wadau wengi, lakini na huduma mbalimbali ambazo ni integration. Wanatoa huduma mbalimbali, wanafanya screening ya NCD, lakini wanafanya suala la chanjo, wanaenda outreach kwa ajili ya lengo la kuwafikia wale ambao wako mbali na kituo cha afya. Hapa katika kituo cha Makangale kwa leo ni kituo cha tatu ambacho tumekipitia kuangalia huduma. Tumepita kituo cha Tumbe, tumepita kituo cha Shumba ya Vyamboni, na hivi sasa hivi ndio tumefika hapa kituoni kuona watendaji jinsi wanavyofanya na namna gani vile ambavyo wanazipeleka mbele huduma na juhudi za viongozi wetu hawa wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Wito wangu kwa wananchi kujitokeza katika kupata huduma hizi bora ambazo wenzetu wamejitoa, wadau mbalimbali wanashirikiana kwa ajili ya kumwangalia mwananchi wa chini kumpatia huduma hizi. Kwa hiyo naomba niishie kwa kusema afya ni mtu ni afya. Kwa hiyo mtu bila afya hawezi kuwa mtu. Kwa maana hiyo kwamba atakuwa na afya duni. Ina maana chanjo ndiyo chanzo cha kupata afya njema, lakini pia na mambo mengine yanayohusiana na afya yake. Asante.